Na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na sekretarieti, asalamu alaykum. Habari za asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wilaya ya Kigamboni, niongee kwa ufupi. Kwanza, hali ya ulinzi na usalama ni shwari. Ndani ya wilaya ya Kigamboni tuna kata 9, tuna mitaa 67, tuna wananchi wanaokadiriwa kuwa 300,000 mpaka sasa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012. Hali ya ulinzi na usalama ni nzuri kabisa. Mahusiano na vyama vya siasa ni nzuri, mahusiano ya chama na serikali ni nzuri. Tumemaliza uchaguzi wa serikali za mtaa vizuri, tulishirikiana vizuri. Vyama vya siasa vilivyoshiriki kwenye uchaguzi vilikuwa 9 kikiwa na Chama cha Mapinduzi. Tulishirikiana, kulikuwa na malalamiko madogo, lakini kamati za rufaa zilifanya kazi vizuri. Vyama vyote vilipokea matokeo vizuri, na napenda kwa heshima nikwambie kwamba mitaa yote 67 iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kigamboni, tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 imefanya mambo makubwa. Kitendo tu cha Kigamboni kuwa wilaya mlivyoingia madarakani na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni ushindi tosha kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Wananchi hao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma kwenye taasisi za serikali, maanake wilaya ilikuwa ni Temeke. Lakini sasa hivi wananchi wanajivunia, tumeanzisha wilaya na tumejengewa majengo haya. Jengo hili la mkuu wa wilaya limekamilika, tuko ofisini. Jengo la mkurugenzi limekamilika. Jengo la mkurugenzi linachukua watumishi 500. Jengo la mkuu wa wilaya hili linachukua watumishi zaidi ya 50. Bado hatujatosha, maeneo mengine yako, vyumba vingine viko wazi. Wananchi wanapata huduma yote vizuri kabisa na wanafurahia. Lakini kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yamefanyika mengi. Vituo vya afya vimejengwa, miundombinu ya barabara inajengwa, tuna miradi mikubwa ya umeme tumepewa REA 3 bilioni 9, wakandarasi wako site. Tuna mradi mkubwa kabisa maarufu kama umeme wa Dege ambao umeme huu mradi wake unakamilika mwezi wa 9 mwaka huu. Kigamboni tutakuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika, na umeme huu tutasambaza mpaka kwenye wilaya zetu za jirani. Kwa hiyo swala la kukatika katika kwa umeme kwa sasa hivi limepungua kwa kiwango kikubwa, marekebisho yamefanyika, sio kama pale mwanzo. Lakini ikifika mwezi wa 9 tutakuwa na umeme wa kutosha na wa ziada. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunashukuru sana kwa utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tulikuwa na changamoto ya corona. Napenda tu kukupa taarifa kwamba hali yetu ni nzuri kabisa. Sasa hivi tunakaribia mwezi mmoja na nusu, hatuna mgonjwa yoyote wa corona ndani ya wilaya ya Kigamboni. Lakini kwa kipekee tuishukuru serikali yetu. Tulikuwa tuna changamoto ya vivuko kwa sababu Kigamboni wananchi wakitaka huduma wanavuka ng'ambo. Kwa hiyo tulikuwa tuna vivuko viwili pale sehemu ya kusubiria, walikuwa wanajazana sana. Lakini serikali yetu sikivu, tukaiomba kwa muda mfupi tukaongezewa vivuko. Sasa hivi vivuko vinafanya kazi vitatu badala ya viwili. Kwa hiyo hakuna foleni tena. Na hii inaonyesha matokeo makubwa kabisa kwamba hakuna kukusanyika kwa watu. Kwa hiyo hata yale maambukizi ambayo tulikuwa tunafikiria mwanzo tumepata ueni na sasa hatuna wagonjwa. Lakini tuna barabara yetu ambayo inaunganisha daraja la Mwalimu Nyerere. Barabara ile ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalazimika hata wenye magari wapite kwenye vivuko. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya 5 imetusaidia. Sasa hivi tunavyoongea mkandarasi yuko site. Tunaamini kabla mwezi wa 9 kipande kile naamini umekipita kitakuwa na lami. Kwa hiyo tuna option sasa ya kutumia daraja, ya kutumia kivuko, lakini tuna barabara nyingine ya Kijichi inapita Mbagala. Tayari ina lami na ina taa kabisa za barabarani. Kwa hiyo Kigamboni tunashukuru kwa sababu hatuishi kama kisiwa tena. Barabara na miundombinu yote iko vizuri. Makamu wa Rais, nikukaribishe sana ndani ya wilaya ya Kigamboni. Tumefurahi sana kufika kwako. Tukupongeze kwa kazi kubwa unayofanya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nilikuona juzi ukiwa Burundi tukaanza kunongonezana, mama atakuja tena jamani. Si mnamwona yuko Burundi huko?